Africans ambao leo tulikuwa nao kwenye parade kutoka Benjamin Mkapa kuja makao makuu ya klabu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Makofi mengine kwa mashujaa wetu ambao wametugea heshima msimu huu. Kwa dakika chache tumpe nafasi captain wa timu azungumze kwa niaba ya wachezaji kutoa neno la shukrani kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa. Karibu captain.
Asante sana. Daima mbele, daima mbele. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, kwanza tunawashukuru kwa sapoti kubwa ambayo mlikuwa mkitupa toka mwanzo wa msimu mpaka hatimaye tumeweza kutetea taji letu la msimu uliopita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki, tunawashukuru sana. Lakini kikubwa tunawashukuru mmeweza kujitokeza kwa wingi tokea uwanja wa Benjamin Mkapa pale mpaka hapa kutupa sapoti vijana wenu na kufurahi kwa pamoja. Lakini tukumbuke bado tuna kibarua kingine ambacho kipo mbeleni. Kwa hiyo tunaomba sapoti yenu, tunaomba dua zenu. Mkumbuke tuna deni ambalo tunatakiwa kwenda kulilipa huko Zanzibar. Na sisi kama wachezaji wenu tupo tayari kwa 100% na tunawaahidi inshallah tutaenda kulitetea taji letu na tutarudi na ubingwa wa FA. Asanteni sana.
Asante sana Captain Dickson Job. Na hiyo insha Allah tukichukua ubingwa wa FA kule Zanzibar, tukirudi paredi ni mbizi tu kwenye maji. Paredi ni mbizi tu kwenye maji. Hiyo si inawezekana ya nchi? Si tunashindwa kuogelea Zanzibar da? Tunashindwa. Sasa tuombe Mungu, tukichukua ubingwa wa FA tunaogelea Zanzibar da. Na automatic tukichukua ubingwa Zanzibar, Yanga tunakuwa tumeweka rekodi kwa msimu mmoja kuchukua ubingwa bara, kuchukua ubingwa na visiwani. Maana yake ukijumlisha hapo, Yanga ndio anakuwa bingwa wa Muungano. Makofi mengi kwa Yanga. Wewe unakuwa bingwa vimechi viwili, vimechi leo na kesho umekuwa bingwa. Muda huu niwalete kwenye stage sasa watendaji wote wa Young Africans wakiongozwa na mtendaji mkuu Andre Mtine. Chap chap. Hawa ndio wafanyakazi. Tunaye mkurugenzi wetu wa masoko na wanachama bonge la mtu Ibrahim Samuel. Tunaye hapa mkurugenzi wetu wa fedha Sabi. Tunaye mkurugenzi wetu wa mashindano Mzee Sadi Kaembwa yuko hapa. Sawa. Tunaye pia hapa afisa usalama wa klabu yetu, makofi mengi kwake. Jo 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 jo, chap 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 chap. Tunaye mhasibu wetu Justina. Mhasibu tunaye, tuna. Tunaye, tuna. Njoo njoo njoo. Tunaye pia HR wetu Najma, makofi mengi kwa HR. Njoo hapa HR, njoo mbele HR, njoo mbele. HR tunaye, tuna. Tunaye pia Kibwana, njoo Kibwana matokeo. Ule wakati nilikuwa nausubiri kwa hamu umefika. Anaitwa Kibwana Matokeo. Sasa wananchi, kama mjapiga makofi. Ile timu inayotunyimaga rasi mnaijua? Ile Yanga Princess. Sasa huyu ndo anaisimamia. Sasa leo tumpe nafasi dakika hii atuambie msimu ujao vipi. Kibwana njoo hapa.
Asalamu alaykum. Wanachama, washabiki na wapenzi wa Yanga Africa, najua kuna shinikizo kubwa katika swala la kuhakikisha Yanga Princess inapata matokeo mazuri kufanana na timu ya wanaume, lakini kama msimamizi tumepitia wakati tofauti tofauti na tumefikia sehemu sasa tunakubaliana na rais kwamba tunakwenda kuwekeza katika timu ya wanawake, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tuna uhakika mwaka ujao mambo yatakuwa tofauti ili na tuweze kusherehekea ubingwa wa timu ya wanawake pia. Asanteni sana.
Yaani kwa kifupi wananchi, Kibwana anasema anakwenda kuongeza Wamarekani wengine. Na kuwa na Wamarekani kama 7 hivi kwenye timu ya Yanga Princess. Bwana, staff ya Young Africans wameisha, na ningeomba turudi nyuma kidogo tupate burudani. Mko tayari kwa Harmonize? Mko tayari kwa Harmonize?
Wananchi daima mbele. Asanteni sana coach, come on please. Niwaombe kwa heshima na taadhima, coach, thank you very much. On behalf of your technical staff, we want to appreciate the work that you have done to this team. You have been working very hard, and today we're standing in front of the audience of Young Africans celebrating our 30th trophy. Thank you very much, coach, and we appreciate so much for your effort. Baada ya kusema hayo, tunamshukuru coach kwa niaba ya kwake na watendaji. Dickson Job. Hawa ndio wanajeshi wetu hawa. Tunaposimama wakati wote kujitamba kwamba sisi ni Yanga, hakuna mtu mwingine ambaye anamwaga jasho na damu zaidi ya hawa wanaume waliokuwa hapa. Kwa niaba ya technical staff, kwa niaba ya management, kwa niaba ya wadhamini wetu, tunawashukuru sana wachezaji wetu. Asanteni sana kwa kutupa hii heshima ya kombe la 30. Asante. Wananchi! Umeona wanajeshi eh? Umeona wanajeshi? Piga kelele kwa Baka! Kubwa sana unaifanya. Kazi kubwa sana unaifanya wewe na wenzako wote, natupa heshima leo ya kuchukua kombe la 30. Asante sana. Thank you so much. Wananchi! Sasa niseme jambo la muhimu, niseme jambo la muhimu. Hawa wote mnaoona hapa, kila mmoja amepata nafasi ya kuchangia ubingwa huu. Wote wamechangia ubingwa huu. Technical staff, wachezaji, viongozi, management chini ya Andre Mtine, wote wamefanya kazi kubwa. Wadhamini wetu SportPesa tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Azam Media tuwapigie makofi. Wadhamini wetu NIC tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Air Tanzania tuwapigie makofi. Wadhamini wetu Haya tuwapigie makofi. Na makofi yote yamwangukie Ghalib Said Mohamed. Makofi kwa GSM. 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 Twende wote GSM. GSM. Mchezo Zanzibar. Tunawaahidi ya kwamba tutakwenda kupigania ubingwa wetu na kuja kuutambulisha hapa rasmi baada ya tarehe 2. Kazi kubwa imefanywa, lakini kazi ya mwisho itakuwa tarehe 2. Lakini zaidi ya hapo, tuna jukumu kubwa la kuijenga timu yetu msimu ujao. Nataka niwahakikishie kwamba hatutampoteza mchezaji yetu yeyote. Na sio hivyo tu, tutakwenda kuijenga timu yetu ikiwa bora zaidi kuliko ya msimu huu. Na tutakwenda kusaini wachezaji wanaohitajika kutokana na mahitaji ya timu yetu waliokuwa bora zaidi. Na hivyo Mungu akijalia, inshallah tutarudi hapa mwakani kwa ajili ya kuja kusherehekea ubingwa wa 31. Mwaka huu tuliishia robo finali mashindano ya Afrika, mwakani tunakwenda zaidi ya hapo, na hayo ndiyo malengo yetu. Niwashukuru sana na sitapoteza muda. Leo ni siku ya burudani. Sasa tualike wale ambao wamekuja hapa kutuletea burudani. Asanteni.